Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Nadhani wote tunafahamu kile ambacho kinaendelea kwake Fiston Kalala Mayele na Dar es Salaam Young Africans. Kumekuwa na stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii wiki hii, lakini mchambuzi nguli, mchambuzi mkongwe EDO Kumwembe ameongelea kwa kina hili kwenye makala yake ambayo inasema nani anamchukia Fiston Mayele na kwa nini? Pointi ya msingi, subscribe ili uweze kupata stori zetu zote kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Inashangaza kidogo, Fiston Kalala Mayele ameandika katika mitandao yake ya kijamii wa Instagram akilalamika kwamba kuna mashabiki kutoka Tanzania wamekuwa wakimchukia. Akaenda mbali kwa kudai kwamba hata viongozi wamekuwa wakimchukia pia. Alipochokonolewa zaidi, Mayele amedai kwamba yeye sio Mtanzania. Nadhani alikuwa anataka kutupa ujumbe kwamba alikuja nchini kutafuta maisha na sasa ameondoka, kwamba hakuna haja ya chuki dhidi yake. Maswali mawili ya msingi: ni nani anamchukia Mayele Yanga? Tuanzie kwa viongozi. Inatajwa kwamba Mayele alipambana sana katika kuondoka kwake kwa sababu Yanga walikuwa wamepania kumbakiza. Anahisi kwamba viongozi walikuwa wanataka kumharibia maisha. Kwa mtazamo wangu, kama kuna mabosi wa Yanga walikuwa wanataka kumfanyia mtimanyongo Mayele asiondoke na kwenda Misri kupata mshahara mkubwa, basi hapo walikuwa wanafanya roho mbaya. Kama walikuwa wanapambana kumzuia kwa kumwahidi kumlipa vizuri, basi hapo hawakuwa na nia mbaya. Lilikuwa jambo la kawaida katika soka. Na la pili ni jambo la kawaida tu hata katika kazi zetu za kawaida. Unafanya kazi kwa ufanisi mkubwa, unapata ofa kwingineko, mabosi wako wanapambana kukuzuia kwa kuahidi mshahara mkubwa na marupurupu mengine. Inashangaza kama baada ya mabosi wa Yanga kushindwa kumbakiza Mayele kuliingia chuki ndani yake. Chuki ya nini? Siwezi kuelewa. Yanga washukuru kwamba Mayele hakuondoka bure. Walipata kiasi kikubwa cha pesa baada ya mauzo yake kwenda Pyramid. Ilikuwa ni biashara. Hata kama ilikuwa ni biashara ambayo ilifanyika kwa kinyongo, lakini walipata pesa. Na hapo ni wazi kwamba hata wenyewe walifahamu kwamba mshahara ambao mafarao walikuwa wamemwahidi Mayele ulikuwa ni maji marefu kwao. Tukigeukia upande wa mashabiki wa kawaida, hapo ndipo ninapomshangaa Mayele. Kwa nini anapenda kujibizana na mashabiki katika mitandao? Ni kweli huenda kuna mashabiki wa Yanga wanamsemesha vibaya mitandaoni, na hilo ni jambo la kawaida tu katika mpira. Wakati mwingine kibinadamu, kuna kundi la mashabiki wa Yanga ambao bado wameumizwa kuondoka kwa Mayele. Mashabiki wengine huwa wana ufahamu mdogo katika mchezo wenyewe. Hawajui kwamba mchezo wenyewe umekuwa ni biashara kubwa siku hizi. Mashabiki siku zote huwa wanaamini kwamba wachezaji wana mapenzi na timu zao kama wao, kisa wakifunga huwa wanashangilia nao. Hapana. Mchezaji kama Mayele amesema kweli. Ameweka wazi kwamba yeye alitoka DRC Congo kuja nchini kutafuta maisha. Tatizo la Mayele ni majivuno fulani hivi ambayo anayo. Anafahamu kwamba kauli yake itazua taharuki hapa nchini kwa sababu yeye bado ni maarufu sana hapa nchini. Angeweza kukaa kimya tu na kufanya mipango yake kuliko kujali sana masuala ya mitandao ya kijamii, haimsaidii. Wachezaji wa kulipwa kazi yao ni kucheza soka na kupuuza kelele za mashabiki. Mashabiki kazi yao kubwa pia ni kukutoa mchezoni, kukabiliana na changamoto za wachezaji wa timu pinzani na pia mashabiki wa timu pinzani pamoja na wale mashabiki wako ni kazi ya mwanasoka kulipwa. Mifano ipo mingi, na hasa kwa mfano huu wa mchezaji kushambuliwa na mashabiki. Mifano mizuri inapatikana katika klabu ya Simba. Majuzi hapa, baada ya kusimamishwa na uongozi wa Simba, kiungo Clatous Chota Chama alikuwa akishambuliwa na mashabiki wa timu yake pindi alipojitokeza katika mitandao ya kijamii. Mpaka leo Chama hajawahi kujibizana na shabiki au kutangaza chuki ambayo inamzunguka kutoka kwa baadhi ya mashabiki au viongozi wa klabu ya Simba. Ni hivyo hivyo kwa wachezaji Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala. Majuzi tu hawa mastaa walikuwa wakilalamikiwa na mashabiki wao kwamba wamechoka na wamezeeka, kwamba hawana tena uwezo wa kuipambania timu kwenye michezo ya mbeleni. Uliwahi kuona wakijibizana na mashabiki katika mitandao ya kijamii? Chuki ni sehemu ya maisha ya mchezo wa soka. Kwa Mayele, chuki ni ishara ya wivu fulani hivi unaojengeka baada ya kufanya mambo makubwa katika klabu yake ambayo aliipeleka hadi hatua ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika, hatua ya fainali. Kama kweli kuna watu wa Yanga wamejenga chuki na Mayele, basi tangu na ufahamu huu mchezo hapa nchini, hii inaweza kuwa mara ya pili kwa watu wa Yanga kumchukia mchezaji ambaye hajahamia kwa watani wao Simba. Mchezaji wa kwanza anaweza kuwa Feisal Salum Feitoto kwenda Azam.
Unaweza kuelewa hasira za mashabiki wa Yanga kutokana na namna ambavyo Fei aliondoka Yanga. Mazingira yalikuwa ya chuki baada ya Faisal kuzungumza mambo mengi kiasi cha kesi yake kwenda mbali zaidi. Nyingine inaweza kuwa hii ya Mayele. Kama kweli anasema kweli, mbona Mrisho Ngassa aliwahi kuihama Yanga wakati anahitaji kuhamia Azam, lakini Yanga walielewa? Dau ambalo Azam waliweka mezani lilikuwa kubwa. Mara zote mashabiki na viongozi wanakuwa na chuki dhidi ya mchezaji ambaye amekatiza na kwenda zake Msimbazi. Hata upande wa pili nao wanakuwa na chuki hiyo hiyo kama kuna mchezaji amekatiza kwenda zake Jangwani. Ni kitu cha kawaida, hata Ulaya hii chuki inakuwepo. Mayele angepiga kimya, angeendelea na mambo yake. Tatizo kubwa lililopo kuanzia kwa wachezaji wazawa hadi hawa wa kigeni wanaokuja hapa nchini ni kuathiriwa na tabia ya kupenda mitandao. Kama Mayele anachukua simu yake kutazama mambo mbalimbali yanayoendelea duniani, nadhani 90% ya mambo hayo ni kile kinachoendelea Tanzania. Watanzania ni hodari katika matumizi ya mitandao kwa namna ya kukashifiana, kukejeliana na mengineyo. Unapokuwa star, tazamia kwamba sio kila mtu atakupenda na kukuzungumzia vizuri. Mayele angekaa kimya tu. Kuelekea pambano la Pyramid na Mamelodi kule Afrika Kusini, Mayele alikuwa amenyimwa visa ya kuingia Afrika Kusini. Akaenda katika mtandao wake na kuandika kwamba huo ulikuwa ni mpango tu wa Mamelodi kuhakikisha achezi pambano hilo. Kocha wa Mamelodi Rulani Mokwena akamjibu Mayele aachane na mambo ya mitandao. Maoni yako ni yapi kuhusu makala hii ambayo ameiandika EDO Kumwembe, lakini pia sakata la Fiston Kalala Mayele vile ambavyo linaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii akidai kushambuliwa na mashabiki kutoka hapa Tanzania? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo ofa babu kubwa inaendelea kwa msimu wa mwaka huu 2024 katika saluni zetu zote Dar es Salaam, kuanzia Buguruni, Rozana, mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na Big Shangwe pale Kigamboni. Ofa bado pia zinaendelea katika saluni zetu za kike ambayo inapatikana Mikwambe Kigamboni pamoja na Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, kubodrei ni shilingi 3000. Mbali na hapo pia simple makeup ni shilingi 5000 tu za Kitanzania. Tembelea ukurasa wa kijamii wa Instagram kwa jina la official jrmtita_unisex ujionee mambo mazuri kutoka kwetu. J&R Mtita Unisex Saloon, fahari yetu ni kukuhudumia mteja wetu upendeze. Karibu upendeze.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.